KTN.
Taharuki inaendelea kutanda katika eneo la Baragoi kwenye kaunti ya Samburu kufuatia kuuliwa kwa kupigwa risasi kwa jamaa mmoja wa makamo na mwingine kujeruhiwa wakati walipokuwa wakitembea kuelekea nyumbani. Wawili hao walipigwa risasi mwendo wa saa 12 jioni siku ya Ijumaa. Mwenda zake alizikwa leo hii huku aliyejeruhiwa akiendelea kutibiwa. Naibu kamishna wa Samburu Kaskazini Simon Mwangi amethibitisha kisa hicho na kuongeza kwamba wameanzisha msako dhidi ya waliohusika.
Kijana mmoja alipata kuuawa na mwingine akakuwa akajeruhiwa, akapata majeruhi. Na kitu ambayo inatushangaza, hakuna kitu chochote ambayo imeibiwa, hakuna mizigo ambayo imeibiwa. Sisi tunauliza tu, hatuelewi ni kwa nini watu wetu hapa Baragoi wanauawa tu bila sababu, bila kuibiwa mali yoyote. Sisi tungependa kuomba tu serikali kuu, hasa kupitia CS wetu Murkomen. Maneno ya Baragoi imekuwa kero sana kwetu sisi kama wakazi wa Samburu North na Baragoi. Tunataka very lasting solution ya maneno ya insecurity. Tuko na askari wengi sana hapa Baragoi, lakini hata hivyo zile mabadiliko ambayo tumeona, tulikuwa tumepata amani kidogo, lakini tunaona ambayo mali sasa tunaelekea tuelekee pazuri. Tungependa kuomba sana wakuje watushughulikie sisi tupate amani.
Na mtazamaji, kwa taarifa